Karibu, hii ni Hoja Mezani na hapa tunazungumza kuhusiana na njia bora za kuzingatia lishe kwa maendeleo. Ni moja kati ya vitu ambavyo mwishoni mwa juma lililopita Rais Samia Suluhu Hassan aligusia na kusisitiza kuwa lishe bora ni kitu cha msingi, na alizungumza haya katika hafla ya utiaji saini mikataba ya shughuli mbalimbali za lishe. Ni kwa namna gani umuhimu wa lishe ni kipaumbele, tutajadili hapa kwa kina, na hapa studio tunaye Jaco Matias ambaye yeye ni naibu katibu mkuu wa TNDA kutoka Tanzania Nutrition and Dietetics Association. Karibu sana. Na mwandishi pia wa kitabu cha Afya Bora ni Mtaji. Naam, lakini tujikumbushe kile ambacho Rais Samia Suluhu Hassan alikisema na tutarejea katika mjadala, lakini pale ambapo itakuwa tayari tutaweza kukuletea. Kwa sasa tufahamu lishe kwa misingi ya kuendeleza afya, lakini kama mtaji pia kwa binadamu.
Kabisa kabisa hili. Lakini kabla hujaendelea bwana, nakumbuka kwa napenda sana wimbo wa Mbaraka Mwinshehe anakuambia mama chakula bora. Sasa ile ngoma bwana inahimiza watu kula vyakula vile kwenye makundi yale matano, protini, vitamin na makundi yale mengine. Sasa wakati huo watu walikuwa wanapenda sana kuimba ule wimbo na walikuwa wanahamasika kweli kweli kuhusiana na masuala ya chakula. Na wimbo ambao ulikuwa unatumika pia katika vipindi mbalimbali vya redio na televisheni vya zamani ambavyo vilikuwa vinahusiana na masuala ya afya, masuala ya lishe na vitu kama hivyo. Labda nimuombe msimamizi wa matangazo hapa Balkis Njuki atupe kidogo, lakini ngoja kwanza naona nauweka sawa hapo wimbo wa Mbaraka Mwinshehe, mama chakula bora, tuweze kuburudika kidogo, lakini aliuliza hapo hili, pengine tuanzie hapo kwanza kidogo kwa sekunde kadhaa. Na karibu sana.
Naam, asante sana. Kwa mujibu wa swali lako, kama ambavyo tumeweza kushuhudia hivi karibuni, Mheshimiwa Rais ameweza kushiriki hafla ya utiaji saini wa mikataba ya usimamizi wa masuala ya lishe baina ya wakuu wa mikoa, lakini pia kwenye hafla hiyo kulikuwa na waganga wakuu wa mikoa, tulikuwa na maafisa lishe wa mikoa, maafisa lishe wa wilaya, na wote hawa ndio wanaoonekana kuwa wasimamizi wa masuala ya lishe ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya hadi ngazi za vijiji. Kwa mustakabali wa hii mikataba ina malengo mazuri, na mojawapo ya malengo makuu ni kuhakikisha wananchi walioko ngazi ya chini wanapata lishe bora, hususan watoto, wamama wajawazito na makundi yote.
Sasa tutarejea kwako hapo kidogo, lakini nakukumbusha tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alizungumzia swala hili akagusia pia wakati anazindua mpango wa lishe. Kuna changamoto ya watu kula chakula kupitiliza na hivyo kusababisha uzito wa kupindukia, na pia kuna changamoto ya udumavu. Kwa hiyo lishe pungufu ni changamoto, lakini pia lishe ambayo ama tuseme kula chakula fulani kwa kupitiliza na yenyewe pia ni changamoto. Lazima pia tuweze kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na ufahamu kuhusiana na namna bora ya kula, lakini pia kuangalia yale makundi mbalimbali ya vyakula. Rais Samia Suluhu Hassan alisema hayo mwishoni mwa juma wakati akizindua mpango huo. Alikuwepo pia wakuu wa mikoa mbalimbali, na hiki ndicho alichokisema katika uzinduzi huo.
Licha ya utajiri wa vyakula vinavyounda mlo kamili katika maeneo mengi nchini, lakini bado serikali inakiri kwamba lishe duni bado ni tatizo. Ukweli huu unathibitishwa na Anet Nyembeke kutoka Njombe, ambaye anaweza kuorodhesha makundi matano ya vyakula katika mlo kamili, lakini anachompa mwanaye mwenye umri wa mwaka 1.5 ni tofauti.
Asubuhi anakunywa uji, saa 2 anakunywa uji, saa 4 atakunywa chai, saa 6 atakula ugali, saa 10 atakunywa uji, saa 2 tena atakula chakula ninachokula mimi kama ugali au wali.
Hali hii inampa mashaka Rais Samia Suluhu Hassan alipozungumza leo na wakuu wa mikoa katika hafla ya kusaini mkataba wa usimamizi wa masuala ya lishe nchini utakaosimamiwa na wakuu wa mikoa.
Watoto wakishakuzaliwa hawawezi kujisaidia, inaeleweka, lazima tuwatunze watoto baleghe. Hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu?
Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui.
Elimu kwa umma juu ya lishe bora ni miongoni mwa makubaliano katika mkataba uliosainiwa leo huko Dodoma kati ya wakuu wa mikoa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni kinara wa masuala ya lishe tangu akiwa makamu wa rais, na hapa anawanyoshea kidole wale waliotumia tofauti na maelekezo fedha ya masuala ya lishe.
Niagize pia waziri wangu wa TAMISEMI kwa wale wote ambao wamezitumia vibaya fedha za lishe, ambayo fedha imeingizwa lakini haikuingia kwenye lishe, imeingia upande mwingine, basi hatua zinazopaswa zichukuliwe, kwa sababu huu ni ukosefu wa nidhamu. Kama unatiliwa fedha ya lishe unaichukua unaifanyia jambo jingine, ni ukosefu wa nidhamu, sio? Huna discipline katika matumizi.
Mheshimiwa Rais, tunaweza tukadharau suala hili la lishe, tukawekeza kwenye barabara, majengo, madaraja. Likibomoka tunaweza tukapata fursa ya kuja kulikarabati. Lishe ubongo hatuna fursa ya kukarabati baada ya miaka 5. Lakini pia kwa upande wa sekta ya afya, katika kupunguza udumavu kwa watoto, tutaendelea kushirikiana na wadau wa lishe nchini kutekeleza afua za lishe zenye matokeo makubwa zinazolenga siku 1000 za maisha ya mtoto, ikiwemo utoaji wa matone ya madini ya chuma na asidi ya foliki kwa kina mama wajawazito takriban milioni 2.3 kwa mwaka.
Waziri Ummy anasema suala la afya ya uzazi na mtoto ni mpango mwingine utakaounganishwa na mkataba wa usimamizi wa masuala ya lishe hapo baadaye. Faraja Sendegea, Azam News.
Naam, taarifa yake Faraja Sendegea kuhusiana na uzinduzi huu wa mpango wa lishe ambapo serikali na yenyewe pia imejipanga kuhakikisha kwamba kunakuwa na lishe bora kwa wananchi wa Tanzania, na ndio natupeleka nyuma kwenye miaka hiyo wakati wanatamba kina Mbaraka Mwinshehe mawe kuimba Mama Chakula Bora, na tujikumbushe kidogo alichokiimba Mbaraka Mwinshehe kwenye wimbo wake huo.
Aina za vyakula ziko tatu. Kwanza ni kile kinachojenga mwili, cha pili ni kile kinachotia nguvu mwilini, cha tatu ni hasa kinacholinda mwili. Vyakula vyenyewe sasa tunavitaja: nyama na maharage na mayai.
Naam, nafikiri watu ambao kidogo nyuma walikuwa wanafuatilia muziki nakumbuka wimbo huu maarufu kweli kweli, Mama Chakula Bora. Hapo anataja makundi yale ya chakula, vyakula vinavyotia mwili nguvu, vyakula vinavyoongeza joto mwilini na vingine vinafanyaje? Kuna ambavyo vinaupa mwili nguvu na kuna ambavyo vinajenga mwili kama vile protini.
Kuna vinavyojenga mwili, ndio. Yes.
Safi kabisa. Haya bwana, tunavyozungumzia lishe bora, hapo umeandika afya bora ni mtaji, lakini hapa tunazungumzia pia masuala ya lishe.
Ndio.
Tunapozungumzia lishe bora tunamaanisha nini hasa?
Tunapozungumzia neno lishe bora tunamaanisha kwamba ni matokeo ya matumizi sahihi ya vyakula, ambapo tunatarajia mtu akila inavyotakiwa, tunataka mwili wake uwe na afya bora, kwa maana ya kuwa amezingatia vile vigezo vyote vinavyotakiwa, ndio matokeo yake sasa tunapata lishe bora. Kwa hiyo tunaposema lishe bora ni matokeo ya ulaji sahihi wa vyakula. Ndio.
Wewe umekaa mezani, labda ni asubuhi au ni mchana, ni kipato chako ni cha kawaida au useme kipato cha chini. Mezani mchana labda kwa mfano, unatakiwa uwe na nini na nini pale kwa mfano tu?
Ndio maana tukasema sasa tunakuja hapa kwenye vyombo vya habari kuwaelimisha Watanzania. Kipato sio kigezo cha kumfanya mtu ale vyakula ambavyo si salama wala ambavyo havitakiwi.
Ndio.
Tunategemea ukiwa na kipato cha chini ni lazima walau uwe na maarifa ya namna gani unaweza ukapangilia vyakula vile vile ulivyo navyo. Mfano, tumekuwa na matatizo ya watu kutokujua au kuelewa ale nini kwa wakati gani. Na ndio maana tukaja hapa sasa kutoa hiyo taarifa. Ni kwamba mchana, au naweza nikatolea mfano mchana, si ndio?
Tolea mfano.
Kama tulivyoona taarifa hapo kwamba mama anampa mtoto wake asubuhi uji, mchana ugali, jioni ugali, ni vitu ambavyo vinafanana vyote. Mathalan tunaweza tukasema sasa
Mara uji ni nani, haujavimbishwa tu kwa ugali.
kama ambavyo umeweza kutaja kwamba kunayo makundi matano ya vyakula. Kwa hiyo ni vyema kila mtu akawa anachukua kimoja, anachanganya na kingine kutoka kundi lingine, kutoka kundi la tatu mpaka yote makundi matano. Mfano naweza nikatolea mfano sasa asubuhi, asubuhi labda mnaweza ukala chapati, ukala na tunda moja, ndio.
Na sasa hivi useme sasa ndio sasa hivi sasa unajua kuna watu wanatufuatilia ndo wako wanaandaa mezani wanaweka chai nini.
Okay. Labda hapa niweke angalizo moja kwamba tunapopanga hivi vyakula huwa tuna vigezo, na ndio maana tunasema kila mtu anatakiwa ale kulingana na vigezo vyake, ikiwemo umri, shughuli anazofanya.
Ndio.
Sasa naweza nikatolea huo mfano sasa. Sasa hivi asubuhi unaweza ukala chapati. Kwa mfano tunaongelea labda Bwana Goodluck.
Ndio.
Tumesha kupima uzito wako ni kiasi kadhaa, urefu wako kiasi kadhaa, huna tatizo lolote la kiafya. Tunataka asubuhi ule chapati mbili, ule labda na maharage. Tutafute na tunda moja labda ndizi. Tunaweza tukapata na mboga za majani kidogo.
Kidogo.
Hiyo kwa ujumla wake tu tunaweza tukasema hiyo sasa ndo mlo kamili kwa asubuhi, kwamba kuna chapati mbili ambayo ndo mnaita ni
Na chapati inaweza ikawa
Hapana,
one.
hata moja.
chapati hapo kwenye chapati mbili.
Inaweza ikawa hata moja sawa.
Na je, ukipigilia chapati zako mbili na supu?
Chapati mbili na supu sawa, ni mlo kamili, lakini bado hujakamilika. Tunataka yale makundi yote matano yawepo pale asubuhi.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanapiga chapati zao mbili na supu wanatakiwa waongeze nini hapo ili asubuhi ikamilike?
Pale tunataka ongezee labda mboga za majani kwa sababu kuna virutubishi ndani yake, vitamini viko pale. Tunataka ongezee matunda ambayo na yenyewe pia na virutubishi muhimu. Hivyo ndo tunaweza tukasema sasa mlo kamili umekamilika. Kwamba tuna supu, tuna chapati, tuna mboga za majani.
Sasa mboga za majani asubuhi kupatikana na yenyewe changamoto. Lakini mboga za majani ni vitamin Na tunda nalo ni vitamin.
Ndio, ni vitamini.
Sasa kwa nini mboga kila tunda labda kimoja kati ya hivyo viwili?
Tunapenda watu wafanye hivyo kwa sababu kuna wakati mwingine hivi virutubisho huwa vinapotea wakati wa uandaaji. Mathalan mboga za majani watu wanakuta anapika dakika 10, dakika 20.
Naipika muda mrefu.
Kwa hiyo zinapotea. Sasa tunataka aongezee na tunda ambalo liko katika uhali ya uhalisia ambao anaweza akapata vitamini kamili ukilinganisha na mboga za majani. Kwa hiyo tunataka tu, kwa neno jingine nasema tu compensate au tufidie zile vitamini ambazo zimepotea kwenye virutubishi vya mboga za majani wakati wa uandaaji au vyovyote vile itakavyokuwa. Ndio.
Sasa mchana.
Hapo asubuhi sasa, bado mchana ehe.
Mchana vile vile vigezo tunavitumia umri, hali halisi ya afya yake, shughuli anazofanya, hivi vyote vinasaidia kupanga mlo kamili. Kwa hiyo mchana tunaweza tukala labda ugali na ugali tunashauri uwe dona. Unajua siku hizi vijana wanakula sembe.
Si ugali wa dona.
Sasa sembe haina virutubisho inavyotakiwa. Tunataka zile dona walau ule na nyama. Hii natolea mfano dona, nyama, tupate na mboga za majani.
Ndio. Kuna jamaa mmoja watu walikuwa wanamuita, "We mtoto mchele mchele." Akasema, "Ah, mimi mtoto dona dona." Akakataa akasema mimi sio mchele, mimi dona dona.
Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ina maana, dona ina maana kubwa sana, ina virutubisho vizuri muhimu ambavyo vinatakiwa kujenga afya.
Ndio.
Kwa hiyo ndo mfano kama huo ugali wa dona, nyama, mboga za majani, tunda liwepo.
Ase.
Ndio.
Sasa bwana, unajua usiku mimi nilikuwa nasubiri sana kwa hamu usiku nijue. Sababu usiku bwana, wengine wanatuambia usishindilie vitu vizito usiku. Hebu tuambie usiku mtu anatakiwa ale nini?
Asante sana kwa swali zuri. Yaani kwa mimi kama mtaalamu wa afya lakini pia mtaalamu wa masuala ya lishe, ningependa kushauri umma kwamba ni bora Tuanze kula chakula kizito asubuhi, halafu twende mpaka jioni tunapunguza, kwa sababu usiku unakula chakula unaenda kulala. Maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba utakapoenda kulala vile virutubisho vyote ulivyokula havina kazi.
Kweli?
Havina kazi kwa sababu unaenda unalala, havifanyi kazi yoyote.
Kwanza usiku unatakiwa ule saa ngapi?
Na ndio maana nikasema naweza nikatolea mfano asubuhi mtu anatakiwa ale ugali. Ugali asubuhi.
Asubuhi.
Kumbe unaweza ukala ugali asubuhi.
Unaweza kula ugali asubuhi. Kwa sababu gani? Unapokula ugali asubuhi unapata nguvu za kwenda kufanya kazi.
Kumbe ugali hauliwi mchana tu.
Kwanza ni utaratibu tu ulianzishwa watu wanakula ugali mchana. Kumbe hata asubuhi mtu anaweza kula
Hata asubuhi unaweza ukala ugali ukafanya shughuli zako, mchana ukala ugali au wali ukafanya shughuli zako, usiku ukala kidogo sana kwa sababu unaenda kupumzika.
Usiku ukala kanini wala kanini?
Usiku naweza nikatolea mfano labda unaweza ukala supu,
Kitu laini au kama kamtori
kitu laini, mtori, yes. Unaweza ukala maharage na chapati usiku na tunda kidogo pale ukaongeza. Usisahau matunda, mboga za majani muhimu sana kama ulivyogusia ule wimbo wako, muhimu sana katika kujenga afya. Ndio.
Sawa sawa. Na unatakiwa ule muda gani sasa usiku? Saa 1, saa 2? Maana wengine wanakula saa 5 usiku chips.
Saa ngapi kabla mtu aje kulala?
Mtu anakula chips saa 5 usiku afu analala na saa 11 anaamka.
Ndio, mantiki iko pale pale kwamba vigezo na masharti lazima vizingatiwe na kila mtu ni lazima awe na mpangilio sahihi kulingana na vigezo vyake ambavyo nimevitaja. Tunashauri asubuhi watu wale imezidi sana saa 2, lakini saa 12, saa 1, saa 2 umekula chakula chako. Mchana ule kwa saa 6, saa 7 umekula. Jioni isizidi saa 2. Ili uweze kupata yale masaa 8 kama wanavyoshauri wataalamu wengine kwamba tunatakiwa tupumzike masaa 8. Sasa masaa 8 hautayapata kama utakula chakula saa 3. Baada ya kula chakula mmeng'enyo wa chakula unaendelea. Kwa hiyo utakuwa na shughuli nyingi, hata mwili utakuwa na shughuli nyingi za kufanya. Kwa mantiki hiyo sasa ile muda wa kupumzika kiafya zaidi
Kwa hiyo umesema ukiwa umelala virutubisho vile inakuwaje? Havitumiki?
Havitumiki ipasavyo. Kwa sababu umepumzika, na ndio maana na ndio mwanzo sasa wa kupata magonjwa sio kuambukiza kama unene uliopitiliza.
Kwa sababu vyakula vinakuwa vimejirundika.
Vimerundikana, havina kazi.
Kwa tukienda mfano kwenye shughuli hizi hata chakula kisitolewe saa 5.
Ndio.
Safi sana. Kwa hiyo hata ukienda kwenye shughuli za harusi nini vyakula vitolewe, tule mapema. Kwa hiyo unashauri kwamba tule mapema. Jamani, mmemsikia mtaalamu. Kwenye harusi, kwenye shughuli yoyote tule mapema kwa sababu chakula tukichelewa kula
tatizo mkila mnaondoka.
Unaona? Kwa hiyo kidogo harusi labda imeanza saa 1 jioni, tufanye tu mambo mawili matatu pale, saa 2 tuanze kula.
Tuanze kula, shughuli zingine
bado sasa shughuli nyingine ziendelee. Unaona?
Naona wasiwasi unakuwa watu kuondoka.
Ndio.
Haya, umetugusia pia hapo kitabu cha hicho cha afya bora ni mtaji. Uhusiano pia wa moja kwa moja pale ambapo mtu ana lishe nzuri na afya yake inakuwa vizuri. Kuna hili ambalo lilikuwa linahusianishwa la lishe la swala la afya ya mtu kwa upande wa akili, lina uhusiano wowote?
Ndio, ndugu mwandishi, ni kweli kabisa vyakula vina uhusiano wa moja kwa moja na masuala ya akili ya binadamu, kwa sababu ndani ya vyakula tunapata virutubisho ambavyo vinaenda kujenga mwili ikiwemo akili. Na ndio maana sasa tafiti nyingi zinaonyesha watu wanaokula vizuri, wanaopata vyakula sahihi na salama, wanakuwa na akili nzuri ukilinganisha na wale ambao hawapati chakula kinavyotakiwa.
ndio
Kwa mantiki hiyo sasa ndio maana mimi nikasema walau niweke kwenye maandishi na nitoe taarifa kwa umma kwamba kuna vyakula ambavyo ni muhimu sana katika kujenga afya ya akili ya binadamu. Naam.
Na ni vipi hivyo?
Vyakula vipo vingi, lakini nimevitaja walau vile ambavyo vinapatikana kwa wepesi zaidi, ikiwemo samaki, kwa sababu samaki tunapata virutubisho muhimu sana vya kujenga akili ikiwemo omega 3. Hivi ni virutubisho ambavyo vinapatikana ndani ya samaki kwa ajili ya kuimarisha afya ya akili ya binadamu, lakini pia kuimarisha afya ya ngozi na macho. Lakini pia tuna matunda. Matunda tuseme ni karibia yote ni muhimu sana Na ni chanzo kizuri sana cha vitamini karibia zote, vitamini A, vitamini B, na tunajua hivi virutubishi ndivyo vile ambavyo vinajenga afya ya akili, afya ya mwili na kadhalika na kadhalika. Ndio.
Sawa sawa. Unajua kwenye kula ni jambo moja, alafu kuna utaratibu wa kula. Unakulaje? Kuna wengine wanakula wamesimama, wengine wamekaa, wengine wanakula wamelala.
Wengine wakiwa katika anaendelea na kazi.
Hebu tupe zile kanuni ukiwa unakula chakula, mkao na nini, lakini pia umegusia muda, ila baada ya kula unatakiwa ufanye nini?
Sawa. Nashukuru sana. Zipo kanuni maalum ambazo mtu anatakiwa azizingatie wakati akiwa anakula, na ni lazima tukubaliane wote kwamba swala la chakula ni lazima liheshimiwe sana. Siku hizi naona watu wanakula, anaendesha gari, anaenda kazini, huku anakula, kitu ambacho si sahihi. Wakati wa kula anatakiwa uheshimu na ujue kwamba unakula kwa ajili ya kujenga mwili.
Au mwingine anachati huku anakula.
Ni hatari sana kiafya hiyo. Naona. Kwa hiyo unatakiwa ukiwa unakula kwanza chakula, kama ambavyo tulikuwa tukiona watu wa zamani walikuwa ukifika muda wa kula shughuli zote zinaahirishwa. Mnakaa sehemu moja wote mnakula kwa pamoja.
Mnakula kwa pamoja.
Kama ni mezani mnakula kwa pamoja kukiwa na utulivu wa hali ya juu, kwa mantiki ya kwamba kile chakula kiweze kufanyiwa kazi vizuri mwilini na kiweze kuhusianishwa kati ya chakula na mahusiano ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunashauri watu wakiwa wanakula wale sehemu ambayo ni tulivu, kama mezani, kama ni sehemu ya chini basi sehemu ambapo hakuna purukushani za hapa na pale.
Sawa sawa. Unaona kuna uhusiano gani kati ya, kwa sababu mtu anaweza akawa anakula lakini akili yake haipo pale. Hili linaweza likaathiri yote vyovyote upatikanaji wa virutubisho vya kile chakula anachokula pale.
Kwa upande wa virutubisho haiwezi kuathiri, lakini tunaongelea masuala labda ya kijamii, kwamba mtu anakula huku anatembea, lakini pia kuna kitu tunakiita baada ya kula tunategemea vile vyakula vifanyiwe mmeng'enyo wa chakula, si ndio?
Ndio.
Sasa mmeng'enyo unahitaji utulivu, na ndio maana tunasema kuna wakati mwingine unakula lakini vyakula havifanyiwi kazi ipasavyo kwa sababu ya shughuli unazozifanya, mawazo unayofikiria.
Kumbe ukimaliza tu kula usiende kufanya kazi. Unatakiwa utulie kidogo, ukae kidogo. Sasa
Lakini wakati huo tunashauriwa baada tu ya kula mtu asilale moja kwa moja, si ndio?
Tunashauri mtu asilale walau apate muda kidogo hapo.
kwa sababu tumesoma ile kwenye biology kwamba don't undertake vigorous activities after eating. Yaani usifanye kazi yote ya kutumia nguvu. Ile tu umetoka kula unaanza kubeba sijui vitu nini.
Na inakupasa usubiri kwa muda gani?
Kwa upande wa kusubiri muda, wataalamu wengi sana masuala ya afya wanashauri walau masaa kuanzia 3 au 2 baada ya kula ndio uende ufanye shughuli zingine.
Baada ya masaa.
2 au 3.
Hatari sasa kama uko kazini kama sisi tumekula mchana.
Ndio.
Wakati mwingine pia kuna mazingira yanakuwa ni ngumu sana kuweza kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa. Lakini tuzungumze na Kisa Gwakisa Kasongwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Njombe, tuweze kufahamu. Njombe inatajwa kuwa miongoni mwa sehemu ambazo kuna fursa za kuweza kuzalisha chakula kwa wingi, lakini pia tutajua hali ya eneo hili. Ni sehemu ambayo pia imeweza kuzungumzwa pia katika mpango huu wa masuala ya lishe. Mkuu wa wilaya, habari za Njombe na karibu sana kwenye mjadala wetu.
Asante sana, nashukuru sana.
Na pengine tusikie kutoka kwako hali ya masuala ya lishe, tusikie kutoka kwako mkuu wa wilaya, hali ya masuala ya lishe katika wilaya yako ikoje?
Mjadala huu
Unaweza ukazungumziaje kwa muhtasari?
kwa kweli tunachukulia lishe kama jambo la muhimu sana, na ukizingatia kwamba hata juzi Mheshimiwa Rais alikuwa na mkutano mkubwa sana Dodoma kuhusu afua za lishe na ametoa misisitizo mbalimbali. Kwenye wilaya ya Njombe kwa mfano kimkoa bado tunayo changamoto kwenye swala la udumavu na utapiamlo, lakini ni mkoa ambao tuna chakula kingi na tunalima vitu vingi. Sasa tuko kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapambana na udumavu na utapiamlo ili basi tuweze kuendana na ile hali yetu ya chakula iendane na hali ya lishe kimkoa. Lakini issue sio chakula tu. Tunapoongelea udumavu na utapiamlo, Tunaongelea hasa watoto ambao wako chini ya miaka 5, kwa sababu wao ndio wanahitaji wale vizuri, wapate virutubisho ili waweze kukua. Kwa mfano kimkoa sasa hivi tuna asilimia 53.6 ya udumavu. Hali hiyo sio nzuri.
Ndio.
Na ukizingatia kwamba lishe au virutubisho vinatakiwa kuanza pale tu mtoto anapokuwa yuko ametungwa mimba. Kwa hiyo tuna changamoto kwenye hatua ya kwanza ni pale mtu anapopata mimba kwenda hospitali kuanza kliniki mapema. Hiyo ni changamoto. Nimezunguka ziara kijiji kwa kijiji. Changamoto nyingi ambayo nimepata mjini ni wakina mama wakinieleza wazi kwamba wanashindwa kwenda kliniki kwa ajili ya sheria ambazo zimewekwa kwamba lazima uende na mwenza wako, na kama haujaenda na mwenza basi uwe na barua kutoka serikali ya mtaa. Kuna changamoto nilipata sehemu hapa Mji Mwema kwamba kwenye kata ya Mji Mwema kwamba wakina mama kwa mfano wale wamezaa na mtu wa jirani au amezaa na mume wa mtu, wanaomba sheria kama hizo kidogo ziwe zinarekebishwa, kwa sababu mwisho wa siku wakishaenda kliniki mara moja wakapata masharti kama hayo, wanakimbia kabisa kliniki. Sasa pale ndipo tunapoanza kukosea kwenye uumbaji wa mtoto, kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni kuna virutubisho anahitaji kama iodine, kama ile iron anatakiwa kupewa na mama yake akinywa. Kwa hiyo alafu baadaye anapozaliwa anahitaji virutubisho vingine kwa mfano vitamini A ili aweze kumkinga dhidi ya maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Sasa baada ya hapo unakuta mtoto anaweza akatoka ana hali ambayo sio nzuri, lakini sio hivyo tu, na pia changamoto ambayo inasababisha tunakuwa hivyo ni watu wa Njombe kufanya kazi sana. Ni jambo zuri, watu wa Njombe wanachapa kazi sana, lakini changamoto inayokuja sasa, muda wa kulea watoto inakuwa ni changamoto, kwa sababu mara nyingi wako shambani.
Hawapati.
Kama unavyojua mkoa wetu tunaongoza kwa uzalishaji, hata wilaya ya Njombe yenye halmashauri 3.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muda mwingi watu wazazi wako kwenye uzalishaji, na mara nyingi wanaachia watoto chakula cha aina moja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Chakula cha aina moja hakina shida kama kinakuwa kinawekewa virutubisho vya aina mbalimbali.
Tulikusikia ukiwahimiza watu wasishindie makande mchana kutwa. Watu wanashindia sana makande ni?
Sasa hilo la makande ni kitu ambacho ni utaratibu wao, kwa sababu unakuta kwenye vijiji vingine, kwa mfano kwenye kata kama ya Luponde au Ihanga, yani wazazi wanaondoka kwenda kijiji, wanaondoka kwenda sehemu ya kulima kwa hata wiki 3 wiki 4. Kwa hiyo wanachofanya wanachukua makande wanayabandika pale. Kwa hiyo mtoto akitoka shuleni wana kazi ya kupakua na kuongeza maji. Ni kitu ambacho yani ni kama kimezoeleka huku. Ndio maana nilitoa mfano ule, kwa sababu ni kitu ambacho wanakifanya, lakini sio kwamba makande ni mabaya.
Sawa sawa.
Hapana, makande ni mazuri, sema tu yakiliwa na vyakula vingine sambamba, yani isiwe ni chakula kimoja, lakini pia wazingatie virutubisho.
Sawa.
Tunapata udumavu kwa sababu kama watoto watashindia makande asubuhi, mchana makande, usiku makande, na wakati Njombe tuna maparachichi, tuna viazi, tuna vitu vingi ambavyo tunalima huku.
Mna vanila.
Siwezi kuongelea sana maana bado ni zao jipya swala la vanila, lakini tuna vitu vingi sana ambavyo vinastawi Njombe na vinakuwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nahimiza na ni moja ya kampeni yangu na sitaacha kuhimiza kwamba tuhakikishe kwa pamoja tunaondoa udumavu na utapiamlo Njombe.
Sawa sawa.
Kwa mfano, sasa hivi tumeweka mikakati sasa. Tumejaribu kuharmonize sheria zetu ndogo za faini kwenye kila halmashauri, lakini tunajitahidi wale watoto ambao wamepata utapiamlo mkali tunaendelea kuwapa huduma au matibabu kwenye vituo vyetu vya afya na hospitali zetu. Tunawafuatilia ili wasirudie ile hali ya udumavu au utapiamlo. Na niwaambie tu wananchi wa Njombe, mimi msisitizo wangu ni kwa watoto wadogo. Mtu mzima kama mimi siwezi tena kudumaa. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue swala la lishe kwa uzito wake, kwa sababu mwisho wa siku ndio kizazi tunachokiandaa kesho. Na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpambanaji wetu, ameongea kwa uchungu kwa sababu yeye ni mama.
Ndio.
Kuna matatizo tunayapata katika ujana, katika utu uzima, ni chanzo ni lishe, hasa watoto wanapokuwa wadogo.
Sawa.
Na nimehimiza mashuleni tuhakikishe tunawapa watoto chakula ambacho kina virutubisho vyote kamili, na kuhimiza pia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Sawa DC. Sasa sawa sawa. Sasa mkuu wa wilaya, turejee kwanza pale nyuma kidogo uliposema kwamba hii ni jambo la kumwambia mama aende kliniki na baba wa mtoto, wewe unasema hauliungi mkono, sio?
Yaani naliunga mkono kwa upande kwamba wajue afya zao, kama ni swala la ukimwi na mambo mengine, ili waweze kupata matibabu.
Ndio.
Lakini inapokuja sasa kwenye swala la lishe, hapo nadhani inatakiwa tuliangalie kwa upande wa pili, kwa sababu matokeo mengi ambayo tumekuwa tukiyaona ni wale wazazi kukimbia, wanakimbia hawapeleki watoto clinic. Sasa mtoto anapokosa ile inaitwa iron folic acid, anapoikosa kutoka kwa mama yake wakati anakuwa yuko tumboni, madhara yanayoweza kupatikana ni mengi. Ndio maana wengine wanaishia kutupa watoto, na ndio maana wengine wanaanza kuzaa watoto ambao tayari wana changamoto kama uzito pungufu na changamoto zingine. Ndio maana tulikuwa tunasema kwa upande wa lishe, ngazi za juu huko zingeweza kuangalia ili kwa manufaa ya mtoto katika ukuaji wake, angalau ile sheria kwamba ni lazima achukue karatasi kwenye serikali ya kijiji, ni lazima hiki, ingeweza kuangaliwa kidogo, ushauri wangu, kwa sababu hata kwenye ukimwi tumeweka privacy ya hali ya juu, mpaka kuna miongozo imeletwa kwenye idara za utumishi ili mradi kumlinda yule mtu asije akaacha dawa.
Sawa sawa. Na hapa
Sasa hata kwenye mambo haya ya ujauzito na changamoto hizi nimezipata kwa wananchi, sio kwamba nimezitoa kichwani, kwa sababu mimi napenda sana kwenda vijijini na kuzunguka kwenye ziara.
Sawa. Sawa mkuu wa wilaya. Sasa mimi swali langu ni kwamba kwa sababu hawa tunazungumzia wale watu ambao labda amezaa na mume wa mtu, amezaa na jirani, labda wakati mwingine hataki kufahamika baba wa mtoto ni nani. Wewe binafsi umebaini kwamba hii changamoto ipo kwa kiasi gani katika wilaya yako?
Hii changamoto nimeisikia tu kwenye hizi kata za kwenye kata ya Mji Mwema hapa mjini, na ni changamoto ambayo kila nikienda kwenye mkutano ninapewa. Sasa sijafanya research, sija kasema kitu ambacho nimefanya research, lakini niliona kama ni changamoto nzito, kwa sababu wananchi au akina mama pale walionyesha kama kuwa na concern. Na ukiangalia tuna watu wengi sana ambao wanajifungua bila kwenda kliniki. Hiyo ni kweli, hasa hata kwenye wilaya yangu ipo. Sasa tungetamani sana tutoe wito kwao waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kwenye kliniki ili wapate zile maelekezo ya kitabibu mapema, kwa sababu tunaweza tukaja kutibu tatizo la lishe baadaye, kumbe tatizo linaanzia huku chini kwenye mimba. Lakini pia wengine wakishajifungua mtoto, kuna zile siku 1000 za kunyonyesha mtoto hawafanyi. Kwenye makaratasi tunaona kwamba takwimu wanafanya. Inawezekana tuna changamoto kwenye watafiti wetu, wanapokwenda kufanya utafiti kwamba unanyonyesha mtoto, wanamuuliza yule mlengwa kwamba unanyonyesha mtoto. Hiyo na yenyewe ni changamoto, kwa sababu zile siku 1000 zina maana yake. Lakini ukiacha hiyo siku 1000 kwenda kliniki wakati mtoto ameshazaliwa kunamsaidia mtoto kupimwa uzito, kufahamu maendeleo yake, na mwisho wa siku kama tutafuatilia hizi kliniki vizuri, tunaweza kujitahidi sana kurahisisha ukuaji wa watoto kwa kuzingatia lishe bora, ikimaanisha kushiba na virutubisho.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa, mkuu wa wilaya, sasa hili la kusema kwamba liangaliwe, kwa sababu unasema kwamba wakienda hospitali wanaambiwa aje na barua ya serikali za mtaa, na kwa sababu anaona ugumu anakimbia. Lakini hili binafsi naona kama mbona kama liko kwenye mamlaka zenu, kwa sababu hawa watu ambao wanaongoza serikali za mitaa ni chini ya mamlaka zenu. Kwa nini msiwahimize kwamba kusiwe na ugumu katika kutoa hizi barua ambazo zinahitajika ili akiambiwa aje na hiyo barua anapata kirahisi na kwenda kupata hizo huduma za kliniki?
Sasa mimi kama wilaya ambayo naiongoza tayari tumeshaanza kuona tuna harmonize vipi hilo jambo.
Ndio. Ndio.
Maana mara zote napokuwa nazunguka kwenye ziara na kuwa na wataalam, DMO wangu alishasema analifanyia kazi, na kwa kweli sijapokea malalamiko, maana niwaambia wananchi kama halijafanyiwa kazi basi mniambie, lakini Kitu ambacho nilikuwa nasema hiyo ni muongozo kabisa. Sasa unajua kwenye kubadilisha muongozo, mimi ni mkuu wa wilaya, siwezi kubadilisha kitu ambacho kiko juu ya uwezo wangu.
Ndio.
Ndio nilikuwa nashauri kwamba ungekuwa kuna harmonization kuanzia ngazi za juu, kwa maana labda wizara yetu ya ustawi wa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo inatusaidia kwa sababu hizo ni kero za akina mama. Hizi sheria tunazitengeneza wenyewe, lakini mimi nimeangalia nia nzuri ipo kwenye swala la magonjwa yanayoambukiza, lakini sasa kwenye upande wa lishe, yani hawa kina mama tunaowapoteza, kwa sababu pale kwa mtendaji anapofika anatakiwa kama haendi na mwenza wake basi amtaje mwenza wake ni nani, alafu apewe barua ya utambulisho kwamba fulani fulani ana mtoto na fulani ambaye mimi namtambua kama mtendaji wake, alafu ndio iende sasa kule hospitali.
Ndio.
Sasa hicho ndio kitu ambacho wana avoid wakina mama, na ni kitu kipi hata mwenyewe sikuwahi kukifahamu kama kuna changamoto kama hizo, lakini mimi niseme tu kwamba kwenye upande wa lishe sisi kwetu ni mapambano, kwa sababu yani ukiacha kwamba ni maagizo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anatamani sana kukomboa kizazi chetu na kuhakikisha kwamba tunaondokana na changamoto hizi ambazo ziko ndani ya uwezo wetu.
Sawa sawa. Ndio.
Ukizingatia nchi yetu Tanzania ina baraka nyingi sana kulingana na nchi zingine nyingi ambazo wao wamejitahidi kutengeneza artificial mazingira ili waweze kupata chakula. Sisi tuna nyenzo zote kama nchi, tuna ardhi nzuri, mikoa ya nyanda za juu kusini huku tuna hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo tunaweza kabisa tukiamua tukakabiliana na tatizo la lishe, lakini sio tu kwa kuanzia juu, ni kuanzia chini kwa watoto hawa ambao ni unborn na hawa under 5, na kuhakikisha kwamba pia tunawajali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hichi kitu nilikuwa najaribu kuambia kuhusu makande ni kuondoa mentality kwamba kazi ni muhimu na malezi ya watoto ni muhimu.
Sawa sawa.
Tufanye kazi, twende vijijini tukalime, lakini tukumbuke kwamba watoto wanatakiwa kulelewa, kwa sababu unakuta hata hicho chakula kinachobandikwa, mtoto wa darasa la 3 ndiyo anarudi nyumbani anawapakulia wadogo zake. Hakuna mtu ambaye anaangalia pale watoto wameshindaje, wamekulaje.
Sawa.
Pia sio tu inaathiri swala la lishe, inaathiri pia swala la upendo ule wa familia.
Sawa.
Na kingine aliniambia wakina mama, nilikuwa kwenye kata ya Mtwango, kijiji cha Welela, wakaniambia mheshimiwa, ni kitu tumekuelewa kuhusu hili jambo, lakini tunaomba uwaambie wanaume asubuhi sisi tukienda kuchota maji wawe wanatusaidia basi hata kuwalisha watoto, kwa sababu tukienda kuchota maji na wenyewe wanaacha watoto hapo hapo, hawafuatilii swala la chakula.
Malizia sasa hapo mkuu wa wilaya.
Kwa hili jambo la swala la lishe, ili tuweze kufanikiwa, all the community must be involved, men and women and the youth, iwe kama ni kampeni ya pamoja.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa, mkuu wa wilaya, nakushukuru sana, asante sana kwa kutupa ufafanuzi huo, mkuu wa wilaya ya Njombe. Asante sana, nakutakia kazi njema, wasalimie sana hapo Njombe.
Asante sana, karibu Njombe.
Asante sana. Ni Kissa Gwakisa Kasongwa, mkuu wa wilaya ya Njombe, akizungumza naye hapa pata umaarufu mkubwa baada ya kuonekana kuwa kuwahimiza watu kuto kushindia makande na vitu kama hivyo, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba swala la lishe katika wilaya yake ni mapambano. Nadhani ni spirit ambayo pia hata viongozi wengine wakiwa nayo basi tutafikia pazuri, na tushirikiane kama alivyosema, sio mama tu ndo anakuwa yeye anawapa watoto chakula, baba pia kama mama hayupo anaweza kuhakikisha watoto wamekula kama uko pale nyumbani na mambo mengine yakaendelea.
Anachukua jukumu. Naam, Jacos, tumalize na nini ambacho una shauri pia na kuhimiza jamii.
Naam, asante sana. Kwanza nianze kwa kuwapongeza Azam Media kwa kutupa hii fursa kuja hapa kuongea na Watanzania, lakini kuongea na umma kwa ujumla. Kama ambavyo nimeweza kusema awali kwamba mimi ni naibu katibu mkuu Chama cha Wanataaluma wa Lishe Tanzania. Kwa nayo mambo mawili tu ambayo naweza nikahitimisha. Jambo la kwanza ni taarifa au elimu, kwamba tunapaswa wote kama alivyosema mkuu wa wilaya tuungane, wataalamu wote wa masuala ya lishe Tanzania tuungane kuwaelimisha Watanzania. Sio kwamba hawajui, ila hawana taarifa. Kwamba sio kwamba hapo Njombe hakuna matunda wala hakuna si chakula gani, vipo, isipokuwa wakati mwingine hawana taarifa kwamba kula matunda ya aina fulani yatamsaidia kitu fulani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ningependa kuwasisitiza Watanzania ni kwamba tuweke bidii katika kutafuta maarifa, lakini pia wataalamu wenyewe waweke bidii kuwapa maarifa wananchi ili waweze kujua ni kila tunda La zabibu nitapata nini? Nitafaidika kitu gani? Nikila ndizi nitapata faida gani? Lakini jambo la pili ambalo ningependa kuwashauri wa Tanzania ni lazima tuwekeze kwenye kilimo. Bila kilimo hatuwezi kupata lishe. Kwa sababu vyakula huvipati hewani, unavipata shambani, kama wimbo ule ambao ume play hapa Mr. Kwamba ni lazima twende shambani tukawekeze kwa kiasi kikubwa ili tuweze kupata chakula cha kutosha kuwalisha watoto, wazee na wote kwa ujumla.
Tamalizia nao kidogo.
Ndivyo naweza kuhitimisha na.
Nakushukuru sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha mjadala huo wa masuala ya lishe muhimu kweli kweli.